Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari bwana, hawa Team Zari bwana, kila siku wanamsema Hamisa. Leo bwana tena wameweza kuibuka tena na jipya kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa ndo hivyo, yeye yuko zake busy na maisha yake. Anasema kwamba yani hana time ya kujibishana na watu wasiokuwa na faida katika maisha yake. Sasa hivi anafanya vitu vyenye faida tu katika maisha yake. So kama wewe unadhani Hamisa Mobetto siku moja bwana atakuja kujibu kwa sababu una muhate, anasema hicho kitu sahau. Kwa sababu yeye yuko busy na maisha yake. Unaona bwana, yuko busy na maisha yake. Jana hapa aliweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram. Alisema nini? Katika tu kuonesha kwamba bwana sasa hivi hana time tena na mtu, yani yuko busy na maisha yake. Lakini Team Zari ndo hivyo, kila siku wao wanazidi kumwandama, na kitu ambacho wanamwandamia ni kwamba ni kwa sababu Hamisa Mobetto bwana alishiriki katika kulivunja penzi la Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kipindi hapo katika mahusiano Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto aliweza kuingilia kati, ambapo hata Zari the Boss Lady mwenyewe alishakanusha hapo kabla kwamba bwana Hamisa mimi simlaumu kwa sababu Hamisa aliye alitongozwa. Kwa mimi siwezi kumlaumu Hamisa Mobetto. Na hata kama pia Diamond Platnumz alipata mtoto na Hamisa Mobetto, yule mtoto mimi siwezi kumchukia, ni ndugu wa watoto wangu. Unaona bwana. So Zari ni mtu mzima sana, alafu ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa. Lakini sasa timu yake yenyewe ndo haitaki kumuelewa Hamisa Mobetto. Inaona why, kwa nini Hamisa aliachanisha hii kapo. Watu walikuwa wakiipenda, watu walikuwa wakifuatilia, watu walikuwa ndo walikuwa wameshaifanya kama kapo yao pendwa ambayo wanaiga vitu mbalimbali kutoka kwayo. Sasa baada ya kuja Hamisa kuiachanisha ikawa ni kesi sana sana kwake. Sasa bwana ameweza kuposti hapa RickRoss. Picha linaanza kwanza hivyo, wamemposti tu RickRoss. Na baada ya kumposti bwana RickRoss wamekuja na kuzungumzia issue ya Hamisa Mobetto kumbambikia mtoto Diamond Platnumz Dylan. Kwa sababu ndo hivyo sasa hivi kitu ambacho kinajulikana ndo hivyo, Diamond Platnumz anataka jamii ielewe kwamba bwana yule mtoto sio wake, lakini haitaki yani Diamond hataki jamii imuelewe kwa ubaya, imuelewe tu kwa uzuri. Ndio maana hataki kusema direct kwamba bwana yule mtoto sio wangu, nope. Anasema yule mtoto ni malaika wa Mungu, maskini wa Mungu. So nikija nikasema hivi na hivi mtoto atakuta maneno alafu kwenye mitandao ya kijamii sio poa. Lakini mama yake inabidi afanye kitu ili mtoto bwana aelewe mimi bwana niko upande gani. Unaona bwana. Kwa hiyo ni maneno fulani hivi ambayo hajakanusha moja kwa moja, lakini anaonyesha kabisa kwamba bwana hataki kumuumiza mtoto kusema mimi sio baba yake yule mtoto. Kitu ambacho mtoto hata akikua kitamuumiza. Sasa wamekuja kuzungumzia hiyo issue ya Hamisa kumbambikia Diamond mtoto, wamemletea pia RickRoss. Wanasema kwamba kama RickRoss angelikuwa hapa, angelikuja Tanzania, hata akawa naye Hamisa Mobetto hata kwa kipindi fulani alafu akaondoka, au Hamisa akaenda Marekani akaonekana yuko na Hamisa, Hamisa akaenda Marekani akaonekana yuko na RickRoss, labda wana hang out na nini kwa kipindi fulani hata cha wiki moja, basi RickRoss tayari sasa hivi angekuwa na yeye kashabambikiwa mtoto. Da. Kwa sababu wanasema Hamisa Mobetto ni mtu ambaye yeye anabambikia mastaa watoto ili aweze kuwavuna pesa kupitia wale watoto. Unaona bwana. Sasa hapa wamemposti RickRoss, alafu nakuja na kusema kwamba huyu mzee eti huyu mzee angelikuwa anaishi Tanzania, huyu mzee angelikuwa anaishi Tanzania angeshabambikiwa mtoto na yule queen of giving birth with a rich man in the name of child support. Anasema she told us Do, akaandika hapa matusi sana. Anasema kwamba she told us kwamba yeye ni mtamu sana kitandani, but the last time I check she still a single mom of two. Unaona bwana kwamba bwana Hamisa Mobetto yeye bwana anasema kwamba alishawaambia watu kwamba ni mtamu sana kitandani. Yeye ni mtamu sana kitandani. Lakini huyu hapa anasema last time nimemcheck, anasema kwamba nimemkuta ni single mama wa watoto wawili. Unaona bwana, ni single mama wa watoto wawili. Sasa kama ni mtamu atakuwaje single?
Unaona bwana, sasa kama ni mtamu atakuwaje single? So huyu hapa anasema kwamba huyu Rick Ross angelikuwa anaishi Tanzania au angelikuja Tanzania kuonekana yuko na Hamisa Mobetto kwa muda fulani, basi lazima angebambikiwa mtoto na yule queen of giving birth with rich man. Anasema in the name of child support. Huyu akaja akasema hata angelikuwa kwamba hata angekuwa tena angempata, hata angekuwa tena hangempata. Ama huyu ameandika Kiswahili gani jamani hiki hata sikielewi. Anasema hata angekuwa tena hangempata, ama angeishia kutumika tu. Sasa kama toka watoke wote Dubai hajawahi kutafutwa tena. I think huyu demu ako na shida, either ako na too fake ama ako na shida kwa mwili wake. Juu haiwezi kuwa mwanaume afanye mbinu zote aweze kukuona, then akishamaliza tu haja zake za mwili anasema basi hana story tena na wewe. Huyu demu anafaa kujiita mkutano na ajiulize maswali mengi sana na ahakikishe amepata majibu yake. So hapa anasema kwamba eti Rick Ross alitumia mbinu zote zile, mbinu zake zote kuhakikisha kwamba anakutana na Hamisa Mobetto, na kweli walikutana Dubai. So huyu hapa anasema kwa nini Rick Ross baada ya kukutana na Hamisa Dubai, baada ya kumaliza haja zake za mwili, why hakurudi tena kuanza kuwasiliana naye? So huyu hapa anasema kwamba huyu mwanamke inabidi ajicheck, either ana kitu ambacho sio poa kwenye mwili wake au she is too fake. Kwamba bwana picha zake ni fake. Rick Ross labda alikutana naye akaona what, wewe ndio nilikuwa nakuona kwenye mitandao ya kijamii, what? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.